Na makuu sana ya Mungu yaliyotendeka Ikombabuki. Kwa akili za kibinadamu hayasomeki, ila kwa akili ya Mungu yanasomeka. Bwana asifiwe sana. Ningependa nianzie na meza yangu huku, niwatambulishe wazee wangu hawa. Takuwa na wainua kwa majina, alafu anakuja anasema neno tu kama dakika mbili au moja kupendeza, au akiwapungia mkono tu na kuwasalimia, tapendeza sana. Amen. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Amen. Nianzie kwa wachungaji waliotufikia. Nianzie hapo. Amen. Amen. Nianze upande wangu huu wa kulia. Karibu baba, uje useme kidogo kwa ufupi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hongereni sana watu wa Ikombabuki, hongereni sana sana sana. Naona mnameremeta, mnapendeza. Majina yangu naitwa Boaz Muhondo, ni mchungaji wa kanisa Tanzania Assemblies of God TAG pale Maganzo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa mwaliko, nawapenda sana.
Ubarikiwe mtumishi wa Bwana kwa maneno mazuri kabisa ya kutia moyo. Hebu tumshangilie Mungu tena. Amen. Anayefuata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nianzie tena upande huu. Amen. Amen. Nimkaribishe. Karibu. Mungu akubariki. Tambulishe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa jina naitwa Mama Mchungaji Fabiani Robert FPCT Maganzo.
Amen. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Alois Madaha, ni mchungaji Mkatoliki EAGT. Ni kaka yangu huyu. Ninampenda sana sana, sio kidogo. Ninayo furaha kubwa kuona kazi ya Mungu inaendelea Ikombabuki. Mahali ambapo palitajwa uchawi anatajwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo jina la Bwana liinuliwe.
Jina lako Alois Madaha. La tatu.
Madaha Bukwimba.
Amen. Na huyu ni mtoto wa Mwandu, hata akikataa hata akisemaje ni mtoto wa Mwandu.
Haleluya.
Amen. Amen. Naomba kwa sababu kuna wengine hapa waliobaki ni uongozi. Uongozi uliotufikia wa jimbo. Ningependa nianze na mtunza hazina wetu wa jimbo, ana maneno kidogo ya kuzungumza na kutusalimia na kujitambulisha pia. Karibu baba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samson Masere, mchungaji, niko Muze pale EAGT. Natunza tena hela ya baba askofu na jimbo kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu wa mbingu na nchi kwa matendo makuu aliyoyafanya. Tunaweza kumshangilia Bwana.
Barikiwa kwa sababu kuna washika hela hapa. Amen. Amen. Mungu awabariki. Nimkaribishe katibu wetu wa jimbo, naye ametufikia. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani namna hii, tusalimiane. Amen. Jina langu naitwa Matayo Irumba. Niko Ibadakuli kama ulivyosikia. Ni katibu wa jimbo hili la Shinyanga. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya pekee kuwa na kazi ya Mungu mahali hapa Ikombabuki. Ni kijiji ambacho kilikuwa kinasifika kwa kunywa pombe sana, lakini sasa Yesu anahubiriwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia Ikombabuki nilikuwa nafikiri na buki tutaukuta, lakini sasa siuoni. Basi Mungu wa mbinguni awabariki.
Anauona lakini nafikiri anatafuta wa aina yake. Amen. Asali zidi hapa jamani. Ila kuna ile asali anayo ya kuporomoka. Amen. Mungu awabariki. Huyo ndio katibu wetu wa jimbo. Amen. Ametutembelea leo. Amen. Nimkaribishe baba yetu askofu mstaafu. Ana nyadhifa nyingi sana ambazo amezipitia. Singependa kuzisema sana. Bwana asifiwe sana. Lakini baba yetu tunayempenda. Amen. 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 Mungu wa mbinguni na atukuzwe. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu wa miujiza. Huyu mchungaji ni mkwe. Amen. Tumemlea mama mchungaji mke wake miaka mingi pale Mwadui. Alafu na send off ilikuwa kanisani mwangu, ametokea kwangu, ndio akaenda kufanya harusi, kufunga ndoa. Kwa hiyo ni wanangu hawa. Nashukuru kwa sababu Mungu amewainua kiasi hiki. Sasa hivi ni watumishi wa Mungu, na kwa sababu yao tuko hapa leo. Na kitendo hiki kinaonyesha kwamba watu wa sehemu hii badala ya kukomba buki wa kawaida, badala ya kukomba asali ya kawaida, wataanza kukomba asali ya kiroho hapa hapa. Na nasema hivi, Mungu awabariki sana kanisa hili pamoja na wazee wa kanisa kwa ajili ya kutukumbuka na sisi wazazi kuja kushuhudia matendo makuu yanayotendwa hapa. Na mimi tu niseme kwamba nawaombea baraka, Mungu awabariki, waendelee kupanuka. Naona wameanza vizuri, lakini huko mbele ni kama unabii, watapanua kuta hizi, watu watafurika hapa.
Mimi ni mchungaji Jacob Madaha, niko Mwadui EAGT Mashariki. Mungu awabariki.
Hebu tumshangilie Bwana kwa maneno matamu mazuri. Amen. Tunatambulishana wana wa Mungu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Nataka nimtambulishe kwenye meza kuu wa mwisho kwa sababu kuna wengine wawili nitaweka pendi kidogo. Nataka niwatumie eneo fulani. Amen. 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 Sasa namkaribisha mtunza fedha zetu wa EAGT kitaifa. Ndio maana nikwambia hapa tunawatunza hela. Naamini hapa hela zipo. Amen. Haleluya. Nakuja ongee mengi na yeye aliyo Mungu amemjalia siku ya leo kutuambia. Nimkaribishe sasa. Karibu baba.
Haleluya. Amen.
Ninawasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika Ikombabuki kwa mara ya kwanza. Nimekuwa nikipita naenda Mwanza na sehemu nyingine, mwisho nilikuwa naona jengo hapa na mchungaji alinikaribisha kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili, lakini pia nikawa na safari ya kwenda Mbeya. Nikamwambia sijui kama nitaweza kutoka Mbeya na kufika tena na kupitiliza kuja huku, lakini Mungu ni mwema. Nimekuwa Mbeya pale kwa askofu wetu mkuu Mwaisabila, alikuwa na jubilee yake ya miaka 60 katika utumishi na miaka 85 ya maisha yake au ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo niliondoka Jumatatu, Jumanne, Mbeya ni mbali, lakini tumemaliza lile tukio siku ya Jumatano saa 11 tukaanza safari ya kurudi Shinyanga. Mungu ni mwema, tuliondoka saa hizo, tulikesha tunakimbia, hatukulala. Lengo ilikuwa ni wahi kufika nami nishiriki uzinduzi wa hapa Ikombabuki. Mungu ni mwema, tulifika siku ya pili yake kwenye saa 8 hivi. Vijana nilikuwa napumzika. Leo tena tukaondoka na mke wangu pamoja na vijana. Lakini pia ni vizuri unifahamu, naitwa Mchungaji Salu. Ukishasikia tu Mchungaji Salu utajua mke wangu ni yupi. Hebu asimame tu na yeye wapungie mkono. Yule yule mwimbaji. Tuko hapa, tumekuja na baadhi ya waimbaji Emmanuel Choir, lakini tuko hapa manispaa ya Shinyanga, eneo la Ndala. Niwakaribishe pia, lakini niongee neno hili. Wakati nakuja hapa sikutarajia kukuta mambo makubwa kama haya. Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu wa ajabu. Mungu awabariki sana wale wote walionyosha mikono yao kwa ajili ya kuliinua jina la Bwana kwa ujenzi. Mungu azidi kuwakumbuka na kuwabariki. Nilikuwa na tafakari hapa, nikaona watu kanisa limeshajaa mpaka nje huko. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho kabisa niwatakie baraka na mafanikio katika kumcha Mungu katika jengo hili. Barikiwe na Bwana. Karibuni pale Shinyanga. Asanteni sana.
Mchungaji pamoja na baraza la wazee na wote kutukumbuka na kutukaribisha katika uzinduzi huu ambao pia ni wa historia ya aina yake, naweza kusema katika mji wetu wa Shinyanga. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Amen. Sasa nimemaliza meza kuu, kuna wengine nimewaweka kwa muda wao. Amen. Narudi huko. Kuna baadhi ya wachungaji nafikiri wako, naomba wasimame, halafu mpite mbele baba, halafu wape mic. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watumishi wa Bwana. Huyo anayeanza huyo ni rafiki yangu na ana historia na yeye na Ikombabuki. Na tukimwachia aanze kutoa historia ya Ikombabuki itakuwa hatari. Sasa tumruhusu tu atusalimie, alafu ajitambulishe na jina lake. Amewahi kupita hapa. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki. Mimi kwa majina naitwa Christopher Eni Kadara. Ni mzaliwa wa Ikungu Badi Malampaka Masu. Mahali hapa naona matendo makuu ya Mungu. Mimi singezania kwamba ni mwanadamu angeweza kufanya haya. Nashukuru Mungu kulifanya ambalo Bwana alinituma hapa Ikombabuki. Wangapi wananifahamu? Tumeshughulika nao, wanyanyue mikono yao. Bila shaka sitataja mambo makuu ambayo Mungu alinionyesha hapa, lakini nashukuru Mungu kwa kitu alichokifanya. Kanisa hili litajaa watu. Hebu tumshangilie Bwana. Hii ni mibaraka ya Mungu na mambo makuu niliyoyaona wakati wa kuja hapa kuanzia mwaka 2000. Nimelala nje ya nyumba za watu nikihubiri, watu wakasema huyu mwenda wazimu. Nimehubiri maeneo nikatajwa kwamba pale kuna wachawi wengi, nimelala kwenye mibuyu.
Amen baba.
Nimehubiri kwenye mapango ya mibuyu mwaka 2006,
Yatosha, ubarikiwe. Amen, ubarikiwe baba.
na Mungu akatenda maajabu mwaka 2008 katika ule mbuyu uliokuwa kitisha ya kwamba una wachawi wengi na jinamizi vinatokea vinanyonyesha.
Amen, yatosha baba, muda wetu sio rafiki.
Na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ni mkuu, mimi ni shahidi.
Amen, amen, amen. Karibu baba.
Haleluya!
Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Ninashukuru kwa ajili ya tukio kubwa la namna hii. Na mimi ni mapenzi ya Mungu ili niweze kufika mahali hapa ili nijifunze kitu na kuona kitu. Ni kweli nimejifunza kitu na nimeona kitu. Nikimuinua Kristo kama alivyoweza kuinua mahali hapa. Ninaamini tunaposhikamana kwa ajili ya imani, Mungu anaweza kama alivyowezesha mahali hapa, na sisi yuko tayari kutuwezesha kila mmoja aliyopo mahali hapa. Haleluya. Kwa ufupi, ninaitwa Mchungaji Danieli Masangwa, mzaliwa wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza, nikifanya kazi pale Ikungu tangu mwaka 91. Mimi ni mmoja wapo wa washirika wangu nilioanza nao mahali pale Ikungu, nikiwa na wasifa kama mwangalizi wa mkoa Shinyanga na Singida na Manyara katika United Pentecost Church of Tanzania. Bwana wabariki.
Amen. Tumshangilie Bwana.
Niane hewani.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Mchungaji Masaka, nimetokea Mwadui. Karibuni Mwadui.
Kanisa,
Kanisa la PAG, karibuni sana.
Mungu akubariki. Huyo mama mwingine huyo aliyekuwa anaimba bonde la utukufu, hebu njoo hapa kwanza. Njoo hapa. Njoo tu. Baba, nilijua utachomoka hapa angalau.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia wote katika jina la Yesu. Ya kwanza namshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya matendo aliyotenda mahali hapa Ikombabuki. Kwa kweli ni Mungu huyu ametenda. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Mama Mchungaji Samsoni Masere kutoka Munze, kanisa la EAGT. Mungu awabariki.
Amen. Nilipenda muone kabisa. Alafu waambie wewe ni nani.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Basi namshukuru Mungu kwa kazi hii njema ambayo Mungu ametufanikisha kwa siku ya leo. Tunamshukuru sana Mungu. Mungu awabariki. Mimi mama mchungaji Steven wa mahali hapa.
Haleluya.
Haleluya.
Hawa ndio wazazi wa mama aliyetoka hapa. Nilimleta makusudi ili mpate picha. Amen. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina na ni Musa Mahenda. Kwa kweli huyu mama mchungaji wa hapa ndio mtoto wangu wa pili. Haleluya. Ni mtoto wangu wa pili, mama yake ni huyu, wala sijabadilisha mwingine. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa kweli nilihangaika nayo tangu mtoto mdogo mpaka mwisho, sasa hivi amekuwa ni mtu mzima na nina wajukuu katika kazi ya Mungu. Bwana awabariki.
Amen. Barikiwe sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana ya kupita kiasi. Bwana asifiwe. Nilikuwa sikutegemea kwamba hivi. Bwana asifiwe. Kwa kweli Mungu ni mwema. Mimi ni mzazi wake na mama mchungaji mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu na mzee hapo alikuwa ameongea vizuri sana madaa. Mtoto wangu alienda kukaa kaa kidogo kwa mzee huyu, kumbe alikuwa ni makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na uchumba alienda kupata huko, tumebarikiwa sana. Sasa Mungu anaendelea sasa kuwatumia. Sitakuwa na mengi sasa, mbarikiwe. Karibuni Mama Gunguli.
Hapa amepungua tu mama Madaha. Hawa wazee wali msiondoke. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Njoo tena.
Tena. Ndio maana nilikwambia utasimama sana. Amen. Amen. Hii ni familia tosha. Sawa wana wa Mungu. Huyu namwona huyu upande wangu wa kulia ndio alisababisha nikamuona Binti Maria. Amen. Hawa ni wazazi sio wa kubahatisha. Bwana asifiwe sana. Wazazi wa mama mchungaji. Kwa hiyo hata ukikutana nao njiani, basi wasalimie ukijua ni wazazi wa mama mchungaji wa hapa. Na Mungu awabariki. Amen. Asanteni sana wazee wangu. Nafikiri wamejitambua.
Yesu, piga makofi kwa Yesu, shangilia kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Daniel Heston Mpamba, nipo Maganzo. Ninafurahi pia kwa sababu baba mzazi wa kiroho yuko hapo. Haleluya. Ninaomba asimame kidogo kwa dakika, kwa sekunde kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna raha. Mungu awabariki. Yesu ni mambo yote, ni Bwana wa majeshi. Ukiwa ni mgonjwa, ukiwa na shida, yeye ni mwamba na ngome.
Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa nafasi katika tukio hili. Mwenyekiti wa kamati ya mapokezi, jina la Bwana libarikiwe. Karibuni sana Ikombabuki, hata wakati mwingine tena. Ubarikiwe sana Mchungaji Steven, asante kwa wazazi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niutumie muda huu mzuri kabisa. Hilo ndio mtaelewa wote mje.